Siku ya leo ni siku njema sana ambayo tunaenda kukutana naye tutakapokuwa tunamwabudu Yesu Ekaristi. Tutakuwa tunazungumza na huyu Mungu mwenyewe, muumbaji ambaye anatuwazia yaliyo mema na ambaye anatutakia mema kwenye maisha yetu ya kila siku. Somo letu la leo tutajifunza somo linalosema uchumi uliofungwa na miungu. Uchumi uliofungwa na miungu. Uchumi uliofungwa na miungu. Tutaongozwa na kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 24 aya ya 14 mpaka ile aya ya 28. Kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya 14 mpaka aya ya 28. Wana wa Israeli wanapokaribia kuingia kwenye hiyo nchi ya ahadi, Yoshua ambaye alichukua kijiti kutoka kwa Musa anawapa maelekezo na anawaagiza. Aya 14 nasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ninapozungumzia miungu namaanisha nini? Ninapozungumzia miungu namaanisha roho za jadi za familia. Kwa lugha nyingine huwa tunaita mizimu ya familia, nguvu za wafu zilizoko kwenye familia, miungu ambayo wazazi waliitumikia, waliitegemea, waliitolea sadaka. Umeshawahi kujiuliza kwa nini safari ya ubatizo watoto wanakuwa wengi sana? Safari ya kupata kipaimara watoto wanakuwa wengi sana. Lakini umeshawahi kujiuliza wale watoto baada ya kipaimara huwa wanapoteleaga wapi? Unaweza ukakuta wamepokea kipaimara watoto 300, lakini rudi baada ya mwaka mmoja unaweza ukakuta kati ya wale watoto 300 waliopata kipaimara wanaosali wanaweza wakawa hafiki hata 50. Unajiuliza hao wengine wameenda wapi? Kumbuka wakati wa ubatizo Unapobatizwa, padre anakuuliza, je, wamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote na mipango yake yote? Je, wamkataa shetani? Tunasema namkataa. Wakataa fahari zake zote? Sema nazikataa. Kumbuka muda ule ule unaotamka kwamba unamkataa shetani na mambo yake yote na mila zake zote, ndio muda huo huo unaoanza kutangaza uadui na miungu ya familia. Ni muda huo huo ile miungu ya familia inaingia kazini, kwamba anajifanya tena sio mwenzetu, ngoja tumtafute, tutamtesa kwa namna yoyote mpaka arudi kundini, tutamtafuta kwa namna yoyote mpaka arudi kundini. Ndio maana mpaka leo tunao Wakristo ambao wamebatizwa lakini wanaendeleza mila za jadi. Maana yake ni kwamba hawakumkana shetani, na hata kama walimkana hawakumkana kwa kumaanisha. Amewazidi nguvu, amewarudisha kundini. Wanaendeleza mila hizo hizo, wanaendeleza mila potofu, na muda huo huo hawataki kuacha Ukristo. Kwa hiyo kwa shetani yupo na kwa Mungu anataka awepo. Nilikuwa na mama moja ananiambia mume wake ni tajiri sana, lakini yule mume wake ana tabia moja. Tabia yake ni hii: hajawahi kulala kuanzia saa 6 au saa 5. Yeye kulala anaingia kitandani saa 8 za usiku. Kwa hiyo wakimaliza kula watasali sala za usiku, alafu yeye atabaki sebleni, atamwambia mke wake kwamba mimi naangalia tamthilia kila siku. Sasa siku moja mke wake akataka kujua kwamba huyu mwanaume ina maana siku zote anaangaliaga tamthilia. Kwa hiyo siku moja akaamua tu kuamka kutoka kitandani, akanyata taratibu mpaka sebleni. Lengo anataka aone, je, kweli huyu mwanaume anaangalia tamthilia au kuna kitu kingine anakifanyaga? Kwa hiyo yule mama akanyata. Aliponyata akamkuta mume wake sebuleni. Guess what? Alipomkuta mume wake sebuleni, hakumkuta anaangalia tamthilia. Alimkuta anafanya mapenzi na mbuzi. Akashangaa sana, akarudi. Mbia, nini hiki nilichokiona? Ni huyu baba au? Muda huo huo wanabiashara zinaenda vizuri sana sana. Muda huo huo huyo mume wake ni mwenyekiti wa parukia, lakini muda huo huo angalia alichokuwa anakifanya huyu baba, alikuwa na miungu. Kwa hiyo kumbe ile miungu ndio ilikuwa inawapa pesa, Mafanikio. Mama wa watu hajui kinachoendelea. Yoshua anawaambia wana wa Israeli kile ambacho tunaambiwa siku ya ubatizo. Anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo Mungu mtakaye mtumikia. Na siku ya ubatizo tunapoulizwa, je, wamkataa shetani? Ni swali hilo hilo ambalo padre anatuambia kwamba chagueni hivi leo Mungu utakaye mtumikia. Ndio maana unaulizwa ili ukiri, utamke kwa kinywa chako mwenyewe, isije ikaonekana kwamba ulilazimishwa. Na Yoshua ndicho anachokifanya. Hakuambia naombeni kuanzia leo mtumikie Bwana Mungu wenu. Aliwaambia chagueni hivi leo Mungu mtakayemtumikia. Alafu yeye anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa familia nyingi za Kiafrika ni familia ambazo bado zina ile tabia ya kuendeleza mambo ya jadi walioyapokea au waliopewa. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu mwingine kwenye familia anakwambia yeye ni muonaji. Anaona matatizo ya familia, anaona mafanikio ya familia, anatoa baraka za familia, anatoa laana. Yaani yupo. Na saa nyingine huyo mtu pia anasali. Bado tunao Wakristo wanaotumikia miungu mingine. Unashangaa mtu anapoanza kuandaa shamba la kulima, anaandaa na madawa ya kuweka kwenye hilo shamba. Miungu. Mtu anafungua duka, haendi kuomba baraka ya padre kubariki lile duka, anaenda kuita mtaalamu, anazindika miungu. Maana yake ni kwamba Mungu atakayekuwa anaabudiwa kwenye lile duka sio Mungu wa kweli, ni ile miungu. Mtu anaanza ujenzi, anajenga nyumba, badala ya kuita padre aibariki ile nyumba, anaita mtaalamu, anaitengeneza ile nyumba. Miungu. Na kwenye hiyo nyumba anayohamia atakuwa anatoka humo anaenda kufanya biashara. Kwenye hiyo nyumba atakayohamia atakuwa anatoka humo anaenda ofisini. Kwenye hiyo nyumba atakayohamia atazaliamo humo watoto. Lakini hiyo nyumba imewekwa wakfu au imewekwa chini ya ulinzi wa miungu. Usitegemee kwenye nyumba ya aina hiyo wakatokea watu ambao wataenda kinyume na kile ambacho kilizindikwa humo, alafu wabaki salama. Tuna watoto mjini wanaofanya kazi au wanaotafuta maisha. Saa ingine mambo yakienda vibaya, wazazi wanawapigia simu, wanawaambia rudini nyumbani mkatengeneze maisha yenu, rudini nyumbani mkaongee na wazee. Maana yake nini? Rudini nyumbani, miungu ikawakubali, miungu ikawatamkie baraka, miungu ikawape kazi, miungu ikawape wake, miungu ikawape waume, miungu. Lakini ni watu hao hao wana majina ya ubatizo, ni watu hao hao Jumapili wanakominika, ni watu hao hao tunaamini kwamba ni Wakatoliki halisi, ni Wakatoliki wa mdomoni, lakini moyoni wanaitumikia miungu. Sasa Yoshua anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ile aya ya 16, wana wa Israeli namna walivyojibu. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Hata sisi siku ya ubatizo tunasema namkataa shetani na mambo yake yote. Na wana wa Israeli ilikuwa ni hivyo hivyo, walisema tunaikataa hiyo miungu. Wakaendelea kusema, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri na kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Ndicho ambacho tunakifanya siku ya ubatizo. Tunakiri kwamba tutamtumikia Mungu. Tunakiri kwamba tutamwamini yeye Mungu siku zote za maisha yetu. Sasa angalia anacho Yoshua anachowaambia hawa wana wa Israeli. Ile aya 19 anasema, Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu. Hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Padri mmoja kule Tanga alikuwa ananiambia kwamba kuna familia moja ilimuita kwenda kutoa mpako wa wagonjwa. Padri amefika. Walipofika kwenye ile familia, wanafamilia wakamwambia padre, tunaomba usubiri kwanza nje ili tumwandae huyu mgonjwa ili uweze kumhudumia vizuri. Padre akasubiri nje akiwa anajua kwamba wenyeji wanamwandaa mgonjwa ili aweze kuingia na kumpa mpako wa wagonjwa. Kumbe padre aliwahi kufika akakuta walikuwa wametangulia kumuita mganga wa kienyeji. Na wakati padre anafika, mganga wa kienyeji alikuwa hajamaliza vitu vyake kwa yule mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana wakatumia gia ya kumwambia padre kwamba padre, tunaomba usubiri kidogo tumwandae mgonjwa. Padre akiwa pale nje anashangaa mtu anatoka nje. Anasema, na huyu natoka na mazagazaga yake. Padre akamwambia, mwiteni huyo mtu aje. Akamwambia na wanafamilia, njooni wote, naomba mniambie huyu ni nani? Wakajingatangata. Akamwambia, naombeni mniambie huyu ni nani? Mi naona ni mganga. Sasa nasubiri mniambie ni mganga au sio mganga. Ikabidi wakubali tu kwamba padre huyu ni mganga. Akamwambia, sasa kama ni mganga, mimi mmeniita kufanya nini? Kama mlikuwa mnajua kwamba huyu anaweza akampa hiyo huduma ambayo mimi mnataka nimpe, mimi mmeniita kufanya nini? Tunazo hizo familia leo ambazo wakiomba sana, pengine kama wanapitia kwenye changamoto ngumu ya kiuchumi, ya kiuzao, ya kikazi, utashangaa wanajaribu huku na huku, wanatembea huko kote, hawapati. Baadaye tena wanarudi kanisani. Unakutana na mtu anakwambia na miaka 6 sijapata mtoto, lakini ukimuuliza atakwambia ameenda kwa waganga mara nyingi sana na ametoa sadaka nyingi sana. Tunao wale Wakristo ambao wao Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hizo ni siku za kwenda kwa wataalamu. Jumapili wako kanisani. Huko kwingine wanaenda kwenye miungu, wanaenda kutoa sadaka. Ukijikuta unamchanganya Mungu na miungu mingine, kuna adhabu ambayo Mungu mwenyewe ndo ataitoa. Yaani Mungu mwenyewe anaweza akaamua kukupiga fimbo ambayo uchungu wake hautakaa upone. Na huo uchungu unaweza ukaenda mpaka kwenye kizazi chako. Kwa nini? Yoshua amewaambia wana wa Israeli hapa. Sikiliza alichowaambia. Hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Hataki kuchanganywa. Hakuna mwanaume anayeweza kupenda mke wake alafu huyo mwanamume akawa anafurahia mke wake kutoka na wanaume wengine, alafu akasema mke wangu unafanya vizuri kutoka na wanaume tofauti tofauti. Hayupo. Kila mwanaume ana wivu na mke wake anayempenda. Sasa Yoshua anawaambia, Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata samehe makosa yenu wala dhambi zenu. Hata samehe makosa yenu wala dhambi zenu. Manake kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Yaani unataka shetani akupe na unataka Mungu akupe. Unatoka kumwomba shetani kile kile, unakuja kumwomba Mungu kile kile ulichomwomba shetani. Huko ni kumwandamaini Mungu. Tunasema huko ni kumdogosha Mungu, ni kudogosha nguvu za Mungu, ni kudogosha mamlaka ya Mungu, ni kudogosha ukuu wa Mungu. Ndio maana sasa unaweza ukajikuta unakosa vyote. Yoshua yeye akawaambia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nilikutana na baba mmoja, ni tajiri sana, lakini kila Jumapili utamuona yuko kanisani, lakini hatoagi zaka, hatoagi sadaka kubwa. Yaani akitoa sadaka kubwa sana ni shilingi 5,000. Sasa siku moja yule baba ikabidi alijenga ukaribu na mimi, ikabidi nimuulize. Kamwambia, parokiani kwenu kuna maendeleo, lakini hautii mkono wote kadiri ya maelezo ya wadau. Vipi? Akaniambia, mwalimu, naomba nikwambie ukweli. Mimi utajiri nilio nao nimepewa na wazee wa familia yangu. Na huu utajiri wazee wangu wameniambia kabisa wapi nitoe sadaka. Wapi nitoe sadaka. Kwa hiyo ndio maana huwezi ukaniona natoa huko sadaka. Ya okay. Sawa. Nikamwambia sasa unasali ili uweje sasa? Sema, ninapenda tu kusali. Au unapenda tu kusali. Sema, Unaweza leo ukaniambia kwamba mwalimu, mbona unafundisha vitu ambavyo vimepita? Ukisikia sasa hivi watu ambao wamesoma wanakwambia hizo ibada za mizimu, hizo ibada za matambiko zilikuwa zamani. Lakini kwa uhalisia ni kwamba sasa hivi ibada hizo zimeboreshwa. Ndio maana sasa hivi kuna uchawi na uganga wa kisasa kabisa. Ndio maana unasikia vyama vya siri kama Illuminati, Freemason, si na vitu gani, vyama vya matajiri wasomi, vyama vya matajiri wenye mamlaka, vyama vya matajiri ambao wanavaa suti, vyama vya matajiri ambao wanaheshimika kwenye jamii, kitu kile kile, matambiko yale yale. Zamani tulikuwa tuna watu walikuwa wanafanya locally, walikuwa wanafanya katika hali ya udogo udogo. Lakini sasa hivi wako waganga wanaoishi mjini kwenye magorofa. Wako waganga wengi sasa hivi mjini ambao wanamiliki makampuni, wanamiliki utajiri mkubwa. Kule Dar es Salaam nilionyeshwa baba mmoja, yeye ana ule uganga wa kwenye kompyuta. Ukienda unaandika jina lako, unamtajia jina lako, alafu baada ya kumtajia jina lako anaandika, alafu anakwambia subiri kidogo. Alafu baada ya muda anakuonesha aina ya familia unayotoka, anakuonesha kila aina ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Sasa hivi tuna wachawi mpaka mjini, mpaka makanisani. Msije mkaona hii miujiza ambayo sasa hivi inafanyika mkafikiri miujiza mingine ni ya Mungu wa kweli. Miujiza mingine ni ya miungu. Miungu ina uwezo wa kutoa nguvu. Miungu ina uwezo wa kutoa mamlaka. Miungu ina uwezo wa kutoa heshima. Nyie mmeona wapi mtu yuko kanisani anaombewa kwa kunyoshewa mguu, alafu huyo mtu anaanguka? Sasa hivi makanisani kuna ibada za ajabu sana, miungu. Kwa sababu miungu ina uwezo wa kuona, miungu ina uwezo wa kutabiri, miungu ina uwezo wa kutoa chochote ambacho unataka. Someni Injili ya Mathayo sura ya 4. Shetani anamwambia Yesu katika yale majaribu, ikiwa utanisujudia nitakupa kila kitu unachokitaka. Ikiwa utanisujudia nitakupa. Ikiwa utafanya nini? Ikiwa utanisujudia. Huyo ni Mungu anaambiwa. Je, wewe? Ndio maana wengine wanaoenda kutafuta utajiri wanaulizwa unataka utajiri wa aina gani? Kwa sababu upo. Msifu Yesu Kristo. Upo. Miungu inauliza unataka tukupe utajiri wa aina gani? Anasema nataka utajiri wa aina hii. Unataka tukupe nguvu za aina gani? Nataka munipe nguvu kila ninapotokea mbele za watu, wananikubali, wananishangilia. Nataka munipe nguvu za umaarufu. Miungu inatoa na haicheleweshi. Ukitimiza tu vigezo na masharti, miungu inakupa muda huo huo. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake siku ile Ya mwisho, wengi watalia na kusaga meno, na wengi watasema, Bwana, tuliita jina lako, tuliponya kwa jina lako, tulifanya kila kitu kwa jina lako. Lakini Yesu atawaambia, ondokeni hapa, siwatambui. Maana yake wengine walikuwa wanafanya nguvu, miujiza kwa kutumia miungu. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, nyie, Mungu huyu tunayemtumikia ni Mungu mwenye wivu. Kijana mmoja kwenye mkoa fulani, sitautaja huo mkoa, siku moja ametoka kusoma masomo ya udaktari nchi za nje, akawa amepata na ile elimu ya ukana Mungu, akawa amekuwa atheist. Anasema Mungu hayupo kabisa, Mungu hayupo kabisa. Siku moja akiwa anatafuta kama ni umaarufu anatafuta, akaja kwenye parokia fulani. Alipokuja kwenye ile parokia fulani, akaja akajisaidia kwenye mlango wa kanisa. Yule kijana amekufa. Aliugua ugonjwa ambao hakuna daktari anayeishi duniani aliujua. Kwa nini? Umeingia kwenye anga za Mungu sasa. Naye amesema sasa nataka nikuoneshe. Akamuonesha cha kumuonesha. Dakika zake za mwishoni ndo anakiri, anawaambia wazazi wake, kuna jambo nililifanya, inawezekana ndo limenipelekea kuwa hivi nilivyo leo. Miungu. Saa ingine tunatakiwa kuwa makini sana na yale matendo madogo madogo ya kiishara tunayoyafanya yana maana kubwa sana. Wewe unaambiwa kwamba huku tunataka tufanye mila. Wewe unasema mimi siwezi nikafanya mila, lakini nitawatumia sadaka mtafanya. Umeshiriki. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mwingine anasema mimi hayo mambo bana nilishayaacha na vitu gani, lakini wakihitaji mchango unatoa. Maana yake ni kwamba umeshiriki. Sasa nimesema laana ya miungu kwenye uchumi inafanyaje? Kwa nini Wakristo wengi kwenye eneo la uchumi wanahangaika? Wanafanya vitu havitokei, wanapambana vitu havitokei. Unajua, mimi leo hauwezi ukaniambia kwamba yule mpiga debe wa pale stendi hafanyi kazi, anafanya kazi. Hauwezi ukaniambia kwamba yule mbeba mizigo wa pale stendi anayebeba magunia kwa magunia, hauwezi ukaniambia kwamba yule mtu hafanyi kazi. Anafanya kazi tena nzito sana. Lakini kwa nini kuinuka kwake saa ingine kumekuwa kugumu? Kwa nini kufanikiwa kwake kumekuwa kugumu? Kwa nini watu wanafanya vitu alafu havitokei? Hebu naomba tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Kuna kitu nataka tujifunze hapa. Samueli wa kwanza sura ya 17 aya ya 40 na kuendelea. Sikiliza kinachofanyika hapa. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao.
Maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Sikia hili neno. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kitu cha ajabu sana. Huyu ni Goliati. Amemwona Daudi, baada ya kumwona Daudi amemdharau, baada ya kumdharau amemwona ni mdogo. Sasa kulikuwa na haja gani? Kama ni mdogo, kama ni kijana mdogo na umemdharau, kuna haja gani ya kumlaani kwa miungu yako? Kuna haja gani ya kumlaani? Maana yake hapa kilichokuwa kinafanyika, alikuwa anamwondolea nguvu za rohoni Daudi. Alikuwa anamshtaki Daudi rohoni kwenye miungu yake. Wakati mwingine sisi tumebatizwa, tumetoka kwenye asili ambazo zilikuwa zinategemea mambo ya jadi, na baada ya kutoka kwenye hizo asili mambo yetu yamekuwa magumu sana. Maana yake ni kwamba kama umejichomoa kwenye hizo asili, hizo asili usifikiri kwamba zitakuacha. Usifikiri kwamba zitakuacha kirahisi kwenye biashara. Usifikiri kwamba zitaacha kirahisi watoto wako. Usifikiri kwamba zitaacha kirahisi biashara yako. Usifikiri kwamba zitaacha kirahisi kazi yako. Zitakuwa zinakulaani. Zitakuwa zinalaani kwamba hautafika mbali, kwamba hautafanikiwa. Miungu. Goliath anamlaani Daudi kwa miungu yake. Maana yake hapo sasa hiyo ni vita ya rohoni. Ametoka mwilini, ameingia rohoni. Alisali kimya kimya kwa kumlaani Daudi. Akamlaani kwa miungu yake. Akalaani uwezo wa Daudi kwa miungu yake. Akamlaani Daudi kwa miungu yake. Ndio maana kama umeamua kuwa Mkristo, uamue kuwa Mkristo kweli. Lakini ukibaki hapo katikati hapo, kwamba hapa upo na hapa upo, utapigwa, utashambuliwa, hautaamini. Mwaka 2017 nilikutana na rafiki yangu mmoja niliyekuwa nasoma naye. Tulipokutana aliniambia anaenda Tunduma kufanya biashara, lakini kaka zake ni watu ambao wana mabiashara makubwa sana pale Tunduma, wana mabiashara makubwa sana Zambia, wana mabiashara makubwa sana mpaka Kongo. Yeye ana duka moja tu. Kakake mkubwa kila wakati anamfuata, anamwambia, dogo, sikiliza, ikiwa utakubali utakuwa na mafanikio makubwa sana. Tatizo lako wewe ni kwamba hautusikilizi sisi wakubwa wako tuliokutangulia, tunajua siri ya haya mafanikio. Yule dogo akawa anajua kabisa kwamba asili ya utajiri wa kaka zake Sio utajiri wa halali, sio utajiri wa kumwomba Mungu wa kweli. Sasa baada ya kumshawishi muda mrefu sana, yule dogo akakataa, akasema ninyi bana mna maisha yenu na mimi na maisha yangu. Yule kijana ana duka moja, unajua anaweza akaenda asubuhi kufungua lile duka, pale mlangoni akakuta damu. Ile damu anayoikuta anaiona yeye peke yake, majirani hawaoni. Vitu vya ajabu sana. Siku moja akawa ameanza ujenzi, amefika kwenye level ya msingi, akakuta pale kuna kuku 7 wamechinjwa, alafu vichwa vya wale kuku vimewekwa kwenye ule mlango anaoingilia kwa kuingia ndani, alafu na kuku wengine wametawanyishwa. Usiku akalala, akaota ndoto. Alipoota ndoto, kwenye ile ndoto akaona picha ya baba yake inatokea. Ni baba yake hayupo kwa sasa. Baba yake kwenye hiyo picha ni kama baba yake anamwambia, huko uliko ubaki huko huko. Maanake it's like anamwambia huyo Mungu unayemwamini endelea tu kumwamini huyo huyo Mungu. Lakini kila wakati kaka yake na wadogo zake na dada zao wanamfuata, wanamwambia, dogo, njoo tukuoneshe maisha. Dogo anasema, mimi nilibatizwa na nilipobatizwa nilikiri mbele ya Mungu kwamba nimemkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Sasa kama huyu Mungu hatanipa utajiri ni yeye, lakini mimi sitamsaliti, lakini mimi sitamwacha. Kwa hiyo ile vita ikaendelea, ikaendelea, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Huyu kijana yeye nguvu yake kubwa ni kanisani. Atakaa baada ya muda atamuita padre, padre ataenda atabariki biashara yake, biashara ile ile ambayo ni moja. Hao wengine wametajirika sana, lakini pamoja na utajiri wao miungu ikawapa masharti. Ambia sasa tunataka mfanye tukio kwa mama yenu mzazi, sio kumuua, tunataka apofuke macho. Mama yao kweli akapata changamoto ya afya ya macho, na watoto wao wa kike wote wakapata changamoto ya afya ya macho. Huyu mdogo alikuwa pia na mtoto wa kike, lakini mtoto wake wa kike hakupata ile changamoto ya macho. Kwa nini? Mungu ni Mungu mwenye wivu. Amekataa kwamba wewe mwanangu, kama umenikimbilia hawatakugusa hawa. Wameenda, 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 wameenda. Mungu akaanza kufungua milango ya baraka taratibu kwa huyu kijana mdogo, taratibu kwa huyu kijana mdogo, taratibu. Kafungua duka la kwanza, duka la pili, duka la tatu, duka la nne. Wale wengine sasa mambo yao yanaenda sana. Ikafika mahala, kwa sababu hao wengine walikuwa watatu, jumla ni watoto wa kiume wako wanne, walikuwa watatu. Hao wengine jambo lao ni moja, huyu mwingine ameamua kuenda upande wake anaoenda. Kilichotokea, siku moja wakaandaa sherehe mwisho wa mwaka, Kaandaa sherehe ya pamoja kama familia. Yeye akaenda, sababu hawezi kukataa, akaenda. Kumbe kwenye ile sherehe ya familia wametengeneza vitu vyao kwamba Mungu wao wamechinja chakula walichofanya namna gani hivyo, kwamba atakapokula chakula kile na watoto wake, ile miungu imbadilishe. Huyu kaka akaenda na chumvi ya baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Akaenda na chumvi ya baraka, akamwambia mke wake, kumbuka tunaenda, hatujui walichochinja na walichonuiza, hatujui, twende na chumvi ya baraka. Sasa kwenye hiki chakula, kabla ya watoto wetu kula chakula chochote, ukilete, halafu tuweke chumvi ya baraka. Chochote watakachokuwa wamenuiza, wameweka, Mungu awe upande wetu. Kumbe kwenye ile sherehe miungu ilikuwa imewaambia watoe sadaka. Na sadaka waliokuwa ambiwa watoe ilikuwa ni sadaka ya mtu. Na aliyekuwa yuko targeted, walikuwa wanataka sadaka mojawapo ya watoto wa yule ndugu aliyekataa yale mambo, kati yake yeye, mke wake au watoto wake. Mungu anavyolinda watu wake katika namna ya ajabu. Na mimi mwenyewe nashangaa, sijui ilikuwaje huyu kaka kabeba hii chumvi ya baraka. Kwa hiyo kile chakula yeye alikula, lakini aliweka chumvi ya baraka. Si mnajua maana ya chumvi pia, eh? Kuondoa mapoza, kuondoa manuizo, kuondoa kila aina ya mabalaa, akaweka. Kwa hiyo akala. Wao walivyoona vile wakajua tayari hapa tumepata sadaka ya kutoa. Usiku wa manane wamelala, wao wakiwa wanasubiri kwamba leo kuna kitu kitatiki. Na kitatiki upande gani? Upande wa huyu dogo. Mmoja wa ndugu zake, mtoto wake wa kwanza, akafa usiku. Alisema tu tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma. Wakamkimbiza hospitali, kukimbiza hospitali, chali, amekufa. Na alikuwa ni mtoto wa kwanza. Angalia miungu ilivyo. Wale watatu walikuwa wanajua nini kitatokea. Baada ya mmoja sasa aliyefiwa mtoto, baada ya kuona kwamba mtoto wake ndo amekufa na yule mwingine hajafa, wakavurugana. Kuanzia pale wakakosana, wakasema umenisaliti. Wote watatu jambo letu ni moja. Kwa nini amekuja mtoto wangu na tulikuwa tunamtarget mtoto wadogo? Naonekana kati yenu mmoja amenisaliti. Kuanzia pale wale ndugu wakavurugana. Huyo ndiye Mungu. Kuna wakati Mungu anaweza akavuruga lugha ya watesi wako bila wewe hata kuelewa amevurugaje. Kuna wakati Mungu anaweza akapigana vita ambayo wewe ungekuwa unapigana usingeishinda ile vita. Na huyo ndiye Mungu. Ndio maana Yoshua anawaambia wana wa Israeli, Mungu ni Mungu mwenye wivu, msimchanganye na miungu mingine. Kwa hiyo Mungu huwa anakasirika sana anapokuona umevaa rozari, anapokuona unakomunika, anapokuona unaenda kwenye jumuiya, anapokuona unasali kila siku, lakini bado unaabudu vimiungu vidogo vidogo. Na saa ingine sala zetu hazijibiwi kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevishikilia ambavyo ni kikwazo kwa Mungu. Ni anatutaka tu tuachane na hayo mambo, halafu tumtegemee.
Alafu uone namna atakavyofungua milango ya baraka. Hizi mambo za kwenda kwa waganga achana nazo. Hizi mambo za kwenda kusomewa nyota achana nazo. Hizi mambo za kwenda sijui kusomewa madubadri, kusomewa madua achana nazo. Alafu mwambie Mungu, mimi nakutegemea wewe. Kama ukiruhusu niaibike sawa, ni wewe, lakini nakutegemea wewe. Na kuashua kwamba Mungu ukimpenda kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa matarajio yako yote, atafanya makubwa na makuu ambayo hata wewe mwenyewe haukuwahi kutegemea kwamba yatatokea kwenye maisha yako. Lakini changamoto ya tulio wengi ni kwamba tunamwendea Mungu kama vile yani hatuelewi elewi, yani tuna ile lugha inasema kwamba jisaidie na Mungu atakusaidia. Lugha potofu sana, lugha ambayo imefunga mafanikio ya watu wengi sana. Ni Wakristo usoni, lakini rohoni wachawi. Ni Wakristo kwa maneno, lakini kwa vitendo wachawi. Mungu hafurahishwi hata kidogo na watu wenye tabia za namna hiyo. Kama umeamua kuwa kwa Mungu, weka moyo wako wote kwa Mungu, akili zako zote kwa Mungu, na maisha yako yote kwa Mungu. Kuna muumini mmoja kule Mbulu, ni mkulima, alikuwa amelima ameotesha. Kwa hiyo akaniambia, mwalimu, twende kusali. Nikamuuliza, una uhakika ulipoanza kupanda hili shamba haukuweka chochote? Akaniambia, mwalimu, mwalimu, kuna kakitu niliweka. Bia ehe, lakini sio kwa ubaya mwalimu. Nikamwambia ehe, niambie uliweka kakitu gani? Ah, unajua mwalimu, mambo ni mengi. We niambie tu mwanafunzi, niambie tu. Kaniambia kuna ka sindano niliweka, hizi sindano za kushonea nguo hizi. Kwa hiyo alienda akaweka, alafu akanuiza akasema, yeyote atakayekuwa na namna mbaya kwenye mazao yangu, kila atakapokanyaga hapa kwenye hii ardhi ya shamba langu, achomwe na vitu visivyoonekana. Manuizo hayo. Ah, sawa. Ulikaweka wapi? Mwalimu, twende tu nitakuonesha. Sawa. Tumeenda. Tulipoanza kusali, pale pale akatokea nyoka pale pale. Mwalimu kasema nisije nikang'atwa na huyu nyoka. Nikaendelea kusali. Tuliposali sikumaliza, nikaondoka. Zilikuwa ni heka 6. Baada ya kumaliza tu kusali zile heka 6, hakuvuna chochote. Hakuvuna. Akanipigia simu akaniambia, mwalimu, sijui nizungumze nini, sielewi. Niambia ehe, sijavuna Hata chochote. Au ni yale maombi mwalimu? Lakini kumbe miungu imefukuzwa kwenye lile eneo, na ilipofukuzwa kwenye lile eneo haikuliacha lile eneo, maana yake ilitamka laana. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunapoanza kuamua kumtafuta Mungu kwa moyo wote na nguvu zote, ndio maana utashangaa mambo yetu yanaharibika sana. Mbia, mbona wakati ambao nilikuwa sisali mambo yalikuwa yanaenda, lakini kwa nini wakati huu ambao nimeamua kusali sana, nimeamua kutoa sadaka, nimeamua kufunga, kwa nini ndo mambo yameharibika sana? Huo ni wakati ambao miungu inakuwa imeingia vitani, kwa sababu umeifukuza, haitakuacha kirahisi. Popote ambapo shetani alikuwa anapamiliki, anapotaka kuondoka au anapofukuzwa kwenye hilo eneo, siku zote huwa ana kawaida ya kuachilia hasara. Mnakumbuka yule ndugu wa Dekapoli, yule wa Gerasi, yule ndugu ambaye alikuwa kichaa wa mapepo. Yesu anapotaka kumponya, yale mapepo yaliomba kuingia kwenye nini? Kwenye nguruwe. Kile kijiji kihistoria ni kwamba kilikuwa na watu ambao walikuwa wanaabudu miungu sana. Kwa hiyo Yesu anapomponya yule ndugu, na yale mapepo yenyewe yanaomba yaingie kwenye nini? Yaani yatie kwanza hasara. Yakaingia kwenye wale nguruwe. Nini? Hasara. Kwa wakati mwingine unapoamua kuachana na mila na desturi za kishetani, uwe una uhakika kwamba kuna wakati utapita kwenye kipindi kigumu sana. Kuna wakati utapita kwenye kipindi cha kutaabishwa, cha kuumizwa, cha kubaki peke yako, kipindi ambacho hata hautaelewa vitu vinavyoenda, hautaelewa. Kwa nini? Inawezekana ulikuwa kwenye favor ambayo hiyo favor haikuwa ya kimungu. Sasa Mungu anapotaka kuleta favor yako, anasafisha kwanza kila aina ya uchafu uliokuwa umeuvutia kwenye maisha yako, na huo uchafu unapoondoka, anakuacha unakuwa safi, na baada ya kuwa safi, analeta neema na baraka zake kwenye maisha yako. Ndio maana wanao ambao hawasali mambo yao yanaenda sana. Lakini wale ambao tunasali kila siku, angalia mambo yetu hayaendi. Mkitaka kujua, angalia tajiri wa kwanza Tanzania kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Hakuna Mkristo pale. Hakuna Mkristo pale. Kwani Wakristo wamezuiliwa kuwa matajiri? Hawajazuiliwa kuwa matajiri. Lakini ndio hivyo, miungu